Ni muda wa makoko sasa.
Makoko.
Tunayatia mchuzi huku bwana, itakuwa shawarma la kondoo
Makoko ya huku yanakuwa kuna nini huku? Si shawarma la kondoo.
Ndio. Shawarma?
La kondoo.
Ndio, ndio.
Tunapiga makoko hapa ya shawarma.
Na wewe shekhe, bingwa wa shawarma, huyu shawarma yeye anasema mikate inajaza sana.
Naitaka yenyewe.
Nipe minyama tu. Mimi yani huyu akiona shawarma anachachawa.
Anasema mikate ana baba.
Sasa nikuulize shekhe, lile shawarma unalipenda likiwa bado jipya au likiwa lishachunja chanjwa linakuwa hivi ndio?
Likishachanjwa hivi linakuwa
Ndio, ndio.
Na huwa linatema michuzi lile.
lina hasa linakaushwa kidogo pale, alafu linakwanguliwa hivi. Likishakwanguliwa linatiwa kwenye sahani, kwa sababu kila shawarma moja kuna portion yake. Sasa mimi napiga portion tatu zile bila kuzungushwa kwenye ile chapati yake.
Mimi nakuulizaje? Unapenda mwanzo mwanzo au shawarma likiwa lishafika katikati limeshachunjwa chanjwa sana?
Mikote shekhe, mikote, nikikuta mwanzo, nikikuta kati, nikikuta mwisho mwisho, kilikuta mwisho mwisho, na litandika kweli kweli.
Ukilikuta mwanzo, ulikuta katikati, maana lile likiisha lile linakonda hivi mpaka linaisha kabisa. Bora shawarma.
Bora iwe shawarma.
Sasa huku la kondoo sasa.
Bwana.
Alitantabua.
Sasa huku huku la kondoo kama
Litantabua.
La kondoo.
anavyokuambia.
Bwana Makoko.
Makoko haya.
Makoko hayo.
Bana makoko, Mwananchi la leo limeandika
Naam.
La beka.
wauza unga wawaweka wanawake mtegoni. Umeelewa bwana?
Wana
Sasa na hii nilikuwa namuona kamishna wa dawa za kulevya alikuwa anazungumza, anawaambia wanawake wawe makini wanapoanzisha uhusiano na raia wa kigeni, kwa sababu wengi wao huingizwa kwenye biashara ya dawa za kulevya bila kufahamu.
Mtego gani?
Yaani yule anaanzisha uhusiano
Labda kwenye kutumia. Kwenye biashara nakataa.
Hata kutumia
Kwenye kutumia ukiingia bila kujua itawezekana, kwa sababu unaweza ukaambiwa sigareti, unaweza ukaambiwa bwana labda kuna kitu cha kumanje manje hapa na vitu vinafanana kama hivyo.
labda hivi.
Lakini kwenye kuuza, yani unauza unapata hela alafu useme hujui.
ni ngumu.
Ah, wewe bwana, wewe bwana.
Na hela yake ilivyokuwa tamu
Na hela yake
Alafu nyingi.
nyingi.
mnakula bata.
Alafu nyingi.
Kwanza wewe ujiulize, huyu raia wa kigeni mbona anakuja hapa anakula maisha tu, huyu anafanya kazi gani?
Alafu na mwenyewe si unaingia kwenye hiyo kazi. Yaani jambo lolote linalohusisha wewe kupata hela, ukisema hujui lazima unitishe.
Jambo lolote linahusisha wewe kupata hela.
Alafu useme oh, mimi bwana sijui nilikuwa napata hela.
Na ndio maana siku hizi utaratibu wa siku hizi wao watu wanaokamata watu wa dawa za kulevya, wakija wakimkamata yule wanakukamata na wewe partner wake.
Basi
Kama ni mpenzi wewe, mpenzi wake, basi twende.
utatueleza vizuri
Kwa hiyo kamishna, uzoefu unamuonyesha wadada wengi wanajikuta wameingia
Kwa uzoefu, kuna bila mkenge, bila kujua.
kwenye
yani kidogo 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 unanogea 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 afu unashangaa.
na ukiwaoji, mimi nafanya kipindi kile cha Mswahili ambacho kinaruka kila Jumatatu saa 3 usiku. Ukiwaoji wadada wengi ambao wameingia kwenye madawa ya kulevya, atakwambia mpenzi wangu ndio ameniingiza huko.
Nishawishi
Yani mpenzi alikuwa na kivuto,
Kaniingiza.
bibia naye anapewa bwana, piga hata kiki mbili. Na ile gusa unati, hiyo
Sasa hiyo kutumia sasa.
hii kuuza
kutumia.
Hiyo
Kwenye
biashara.
hii kuuza.
kuuza wanajua. Kwa sababu gani? Mimi hata nikikupa leo kitu kielewi elewi, bwana mpelekee Mwarabu yule pale, atakupa milioni 3. Kitu bwana kama hivi umeenda nacho pata milioni 3. Kesho kutwa nakwambia bwana mpelekee yule, atakupa milioni 5. Umeenda navyo viwili umekuja na milioni 5. Kesho kutwa tena mpelekee yule.
Ye, bibi anafurahia hela tu, si
Sasa wewe
Afu kitu rahisi.
mzigo. Kitu rahisi.
Yaani kama vile biashara rahisi nyepesi.
Nyepesi.
lazima pia uoje.
Lazima uoji, lazima ushtuke.
Lazima uoje.
Wewe hela ikianza kuingia alafu haitumii nguvu nyingi kufanya chumvi, utaanza utaoji sanga. Utaoji sanga. Hivi wewe wakati unakula minyama unaweza kaoji wewe?
Ndio.
Minyama inaliwa unaoji vipi?
Bwana. Mimi labda kwa sababu tuko hapa kwenye makoko, wakati nakula mikoko hiyo na ikoko na makoko yale. Hapo kidogo.
Unaweza ukauliza wakati
Lakini hayo makoko wakati mwingine yametiwa mchuzi lile.
Wewe bwana, mimi nilikuwa naye kwenye ndege. Zimekuja plate pale mbili. Umenifahamu eh? Tunakula tukawa tunaulizana, vipi? Au tukuulizana.
Tuliulizana ndio.
Sisi tumeweza kupanda leo ndege.
Muda mrefu.
Kwa mkaulizana.
Sasa mbona tunaulizana hii vipi? Yaani lazima akili ifanye kazi.
Ndio.
Haiwezekani ando upewe kidude kama hivi urudi na milioni 5. Mara ya kwanza milioni 5, mara ya pili umepewa vidude vitatu umerudi na milioni 15, umepewa vidude vitano umerudi na milioni 25, umepewa vidude 10 umerudi na B. Yaani wewe unafurahia uoji ambaye Hela hii imetokana na nini?
Bwana hii Watakuwa wanajua.
Wanajua.
Hii kwenye kuuza wana.
Bana, ya mwisho katika makoko ni kuhusiana na Chongolo amepokelewa na kero njaa na wananchi Kondoa.
Kwa muktadha huo wanajua. Njaa tena. Si umeshaambiwa hamna njaa?
Na juzi
Njaa imetoka wapi?
Njaa, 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 njaa ndio wimbo aliokutana nao katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alipoingia katika wilaya ya Kondoa.
Kondoa.
Marehemu Magufuli aliwahi kuambia watu bana, msipolima serikali haiwezi kuwaletea chakula.
Wewe alisema hataki kusikia mtu analia njaa.
Wewe ulisikia kuna sehemu watu wameomba chakula?
Kwa hiyo umeanza tena.
Msipolima
Chakula akija
njaa, njaa, njaa.
wamelima wenyewe.
Sasa
Sasa haya madeko Chongolo sasa si unajua?
Chongolo ameambia nini?
yeye angewaambia walime.
Hapana, Chongolo si unajua yeye kidogo muungwana.
Sio bwana, basi.
Chongolo kidogo ule ukali ana. Unajua ni mtu mmoja muungwana muungwana hivi.
Ndio.
Umeona eh? Hata kama unaleta ujinga anaweza akakuangalia kwa mida ile kitu kwamba wewe mjinga.
Ndio.
Anakwambia bwana, hebu penda kujifunza mambo. Unajua ni ujinga huo.
Penda?
Kujifunza mambo. Lakini akwambia wewe mjinga.
Ndio.
Sasa mimi hapo kidogo nimekuelewa, lakini nasema hivi kwa jinsi ambavyo sisi tulivyo tunavyoendesha mambo yetu. Yule ambaye anakuwa amekaa kwenye kile kiti kile anakuwa na tunasema na utashi wake binafsi.
Kila mmoja.
Kila mmoja. Kwa mfano Mheshimiwa Magufuli alivyosema vile ni utashi wake binafsi.
Ndio.
Kwamba mimi serikali yangu mimi sasa ile iko ndani ya utashi. Lakini unaweza kukuta sasa rais mwingine kama mfano awamu ya nne. Awamu ya nne alikuwa akisikia njaa alikuwa anasikitika sana. Alikuwa anapeleka sana msaada wa chakula. Nadhani ndio maana Mzee Magufuli alisema mimi sipeleki.
Ndio.
Sababu awamu ya nne yani alikuwa madeko alikuwa mengi.
Madeko yalikuwa mengi.
Na kweli mzee alikuwa anawasikiliza na watu wanapelekewa madeko.
Madeko.
Sasa naye mama nadhani ana madeko kidogo. Hana utashi wa kusema hivi mimi siwape watu chakula.
Si unajua.
Lima.
Sasa mama yeye sidhani kama, na ndio maana Chongolo, sababu Chongolo sasa anamwangalia bosi wake. Si ndio maana yake?
Ndio.
Bosi wake anasema no, kama watu watalia njaa tunajua kufanya.
Wewe watu walipata tetemeko.
Lakini juzi Mheshimiwa Rais mwenyewe alizungumza juzi akiwa Mwanza, akaambia watu wasiuze chakula tena, yote ni kwa ajili ya kuhifadhi chakula chetu.
Kwa tuli
Bwana, ilitokea tetemeko Bukoba, nyie mkumbuki?
Nakumbuka
Nakumbuka.
Ambaye serikali imeleta tetemeko hapa.
basi bwana.
Bwana wewe.
Wewe tu aisha hayo bwana wewe hayo.
Wewe usikurudishe nyuma bwana. Yashaisha bwana. Bwana makoko bwana.
Waliambiwa.
Tunakula makoko sasa, shawarma.
Tunaondokaje bwana? Bwana wewe mzee.
Twende na shawarma letu hapa.
Tuko
Waswahili wanasema lisilobudi hutendwa.
Lisilobudi?
Hutendwa.
Utendo.
Tari.